Oh yeah. Mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na maajabu ambayo wa Nigeria wanazidi kuyafanya na kuwashangaza wasanii na pamoja na wadau na mashabiki wa mziki kwa ujumla kwa upande huu hapa wa Afrika. Wa Nigeria bwana wanazidi ku make big moves. Wa Nigeria wanazidi ku make big moves. Nikisema big moves namaanisha kwamba wanafanya mambo makubwa kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Kitu ambacho wa Nigeria wanafanya bwana ni kwamba wanatuacha mdomo wazi, hususan wasanii wetu hapa Tanzania. Obviously watakuwa wanabaki tu mdomo wazi kama vile wakina Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, kutokana na movement ambazo wa Nigeria wamekuwa wakizifanya katika game lao la muziki. Lakini pia vile vile wanaoneshana love. Hawa wasanii wa Nigeria bwana wanaanza kuoneshana upendo, kusapotiana kwa yote makubwa na mazuri ambayo wenzao wanayoyafanya huko nchini kwao. Kwa mfano Burnaboy bwana amefanya jambo kubwa kwelikweli, na Rema amejitokeza kumsapota Burnaboy kwa historia ambayo ameiandika, unaona, au rekodi ambayo ameivunja. Kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba huyu jamaa bwana amejaza uwanja mkubwa sana wa kuna uwanja kule London Uingereza ambao ni uwanja mkubwa kwelikweli. Sasa huyu Burnaboy bwana alikuwa na show na ile show imejaa, watu wamejaa. Ni kitu ambacho kimewaacha watu hoi. Yaani hivi ni viwanja ambavyo nimeshawahi kusemaga mara nyingi sana kwamba hivi ni viwanja ambavyo waga wanajaza wakina P Diddy. No, sorry, wakina Beyonce, sio P Diddy. P Diddy mwenyewe anaweza asijaze uwanja kama huu kwa sababu uwanja bwana unaingiza watu wengi sana. Wanaingia watu 80,000. Oxygen Arena wanaingia watu 23,000 kama nakumbuka vizuri. Unaona? Oxygen Arena ile ya ambao ndo moja kati ya viwanja vikubwa sana ambavyo Wizkid na Burnaboy na Davido walishawahi washavijaza vile. Kama Wizkid alivijaza siku mbili in the row, yani alijaza leo akajaza na kesho yake. Sasa kule wamevuka mzee. Viwanja hivyo ambavyo wakina Beyonce wakiendelea kufanya show ndo watu waga wanajaa, wakina Rihanna. Sasa huko bwana wakina Burnaboy huko amevuka, ameenda kuthubutu kwenda kufanya show katika uwanja unaoingiza watu 80,000, mara 4 ya Oxygen Arena. Nadhani unaelewa sasa hapo, unapata picha. Unaona bwana, huyu jamaa bwana ameenda kupiga show katika uwanja huo mkubwa sana huko London, Uingereza, na show imekuwa sold out. Na Burnaboy ndo amekuwa msanii wa kwanza kabisa kutoka Afrika kwa kufanya show hiyo, kwa kufanya show katika uwanja huo na watu kujaa. Na ameenda kuperform nyimbo ambazo zipo katika albamu yake moja tu inaitwa Love the Mini. Bwana, hii ni stadium tour bwana. Anaenda kupiga show katika viwanja vikubwa tu, na of course ndo ameanza hivyo na ameshajaza watu. Na hii ilifanyika siku ya Saturday huko London mnamo ilikuwa tarehe 3 mwezi Juni mwaka huu hapa 2023. Saturday, yani hii ilikuwa ni siku ya jana mzee. Na Burnaboy bwana ameandika historia, yani amefunika bovu huko London ya Uingereza. So imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimeshangaza watu wengi sana. Umeona London Stadium bwana inaingiza watu 80,000 na watu 60,000 wana uwezo wa kuingia katika huo uwanja wakakaa. Unaelewa? Alafu watu 20,000 ndo wanakuwa wamesimama sasa. Bana, umeelewa sasa. Kwa hiyo yani kuna mtu 60 zinakuwa zimechill, yani ule uwanja unadhani unaelewa uwanja ule kama uwanja wa Taifa pale kwa Mkapa, unakuta kuna viti vya watu 60,000, lakini pia vile vile watu 20,000 wanaweza kawa wamekaa pale uwanjani kwa karibu kabisa na stage ambayo Burnaboy alikuwa na perform. So jumla ni watu 80,000. Uwanja huo una uwezo wa capacity ya kuingiza watu hawa. Hapa ameandika kabisa kwamba London Stadium capacity yake ni 80,000 people. Wameandika kwamba 60,000 seats when opening in the football mode, but UEFA category for 4 stadium status. Wakaandika kwamba hapa 80,000 people capacity for concert including free flow between the field or play and lower tier. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Yaani hiyo wanaingia watu 80,000 na wanasimama comfortably, kunakuwa mpaka kuna zile sehemu za watu kupita kistaarabu kabisa, just in case labda mtu akizimia wanaweza machela ikaja pale ikambeba ikamtoa nini. Kwa utaratibu huo ulikuwepo pia, lakini watu mule ndani walikuwa 80,000 na tiketi ziliisha. Tiketi ziliisha, na sio tu kwamba ziliisha, vile vile ni kwamba kuna watu walibakia nje. Yaani tiketi za show hiyo ya Burnaboy kule Uingereza ziliisha na kuna watu walibaki nje wakawa wanaroroma. Hebu wasikilize hapa wazungu walivyokuwa wanalalamika kipindi wamekosa tiketi. Tiketi ziliisha na wengine wakabaki nje wakawa wanaroroma.
Yani kulikuwa kuna umati wa watu kiasi hicho huko nje, pia walikuwa wamekosa nafasi ya kuingia ndani. So hii imekuwa ni historia kiukweli, ambapo hapa kuna watu hapa wameandika kwamba hii ni record breaking capacity London Stadium, watu walijaa kwelikweli. Yani msanii BURNABOY ameweka historia ya kuwa msanii wa kwanza kabisa kutoka Afrika kuuza tiketi zote 80,000 katika uwanja wa London Stadium huko nchini Uingereza. BURNABOY ameuza tiketi zote katika uwanja huo unaoingiza watu 80,000 ambapo anatarajiwa kufanya show ya kihistoria. Na of course hii ilikuwa ni jana. Sasa leo tayari show imesha happen na watu wengi sana wamekuja watu wengi sana wameshangaa na wengi sana wamemsupport BURNABOY kwa kitu ambacho amekifanya. Kwa mfano Rema bwana, kupitia Insta story yake Rema ameposti na kuonyesha kwamba amekuwa excited na amependa kitu ambacho kimetokea, na ameandika kwamba kweli BURNABOY ameprove kitu ambacho alikuwa anakizungumza. Kwa mfano BURNABOY hapa ameandika kwamba big congrats, sorry, huyu ni Rema. Rema ameandika kwamba big congrats Uncle B. Yani naona Rema anamuita BURNABOY uncle. So amemwambia hapa big congrats, yani hongera sana Uncle B. Alafu akasema kwamba you say African giant and you stand on it. Akawa maanisha kwamba ulisema kwamba wewe ni African giant na kweli umelisimamia hilo swala. God strengthen you and keep inspiring the boys. Amesema kwamba yani Mungu akupe nguvu na uendelee kutuinspire. True icon, yani wewe ni icon, love you G, na kukubali sana. So hicho ndio kitu ambacho Rema amemwandikia BURNABOY katika Insta story yake kwamba ameappreciate au amekubali au ameelewa kwamba kweli BURNABOY ana balaa. BURNABOY ana balaa. Huyo ni Rema mwenyewe amekubali hilo. Unaona bwana, huyu ni hitmaker wa Calm Down. Okay, kuna mtu mwingine, kuna page nyingine hapa ameandika kwamba msanii wa kwanza kabisa kutoka Afrika kujaza uwanja mkubwa zaidi huko London unaoingiza watu 80,000. Wakiwa wameandika kwamba msanii kutoka Nigeria Giant BURNABOY ameweka historia kuwa msanii wa kwanza kabisa kutoka Afrika kujaza uwanja wa London Stadium wenye uwezo wa kuchukua watu 80,000 kwenye show yake ya June 3 mwaka 2023. Tiketi zilianza kuuzwa miezi 6 iliyopita, na kabla ya show BURNABOY aliahidi kwamba ataweka historia kwenye uwanja huo. Kwenye interview ya matangazo ya show alisema kwamba uwanja wa London utakuwa uwanja wangu wa kuonyesha nachoweza kufanya. Nimeambiwa sana kwamba sitaweza kufika popote kwa sababu ya mahali nilipotoka. Natumai hii inaweza kuwaonyesha watu kuwa unapokuwa na ndoto haijalishi umetokea wapi, ndoto yako inaweza kutimia. Hii itakuwa ni hadithi, ni historia, na huwezi kungoja nyinyi nyote kuwa sehemu ya hiyo historia. Hayo ni maneno ya BURNABOY. Chukua haya maneno mwanangu, save, yanaweza kukuinspire popote pale ambapo utakuwa unajisikia una lose hope. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa BURNABOY. Mambo ndio hivyo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.